Mtazamaji wa Kidani Stars, huu ni mwendelezo wa news updates na marehemu Agness Gelard maarufu kama Masogange. Marehemu Masogange kabla ya kukutwa na umauti ulipokuwa akizungumzia warembo wazuri ndani ya jiji la Dar es Salaam, ni wazi kwamba usingeacha kulitaja jina la Agness Gelard. Jina la Masogange lilikuwa kubwa sana kutokana na kujikita katika sanaa ya upambaji wa video za wasanii mbalimbali wa Bongo Flava maarufu kama Video Vixen. Historia ya Agness Masogange: alizaliwa Aprili 23 mwaka 1988 kwenye hospitali ya mkoa wa Mbeya. Masogange amesoma katika shule ya msingi na sekondari ya Sangu jijini Mbeya kabla ya kuendelea na kidato cha 5 na 6 na baadaye aliingia jijini Dar es Salaam katika harakati za kutafuta maisha. Aliingia katika kazi ya wanamitindo kupitia video za wanamuziki mbalimbali kutokana na umbo lake la kuvutia lililoonekana kuwa na mvuto kwenye video hizo. Lakini kama ulikuwa ufahamu, Masogange ametokea katika familia ya wacha Mungu sana na kwamba wazazi wake hawakukubaliana naye katika kujishughulisha na kazi yake ya video vixen katika video za wasanii wa muziki wa kidunia. Wengi wafahamu, lakini Masogange ameacha mtoto mmoja wa kike. Na Masogange alianza kuvuma zaidi baada ya kuonekana kwenye video ya wimbo wa Masogange wa msanii kutoka Morogoro Abednego Damian almaarufu kama Belle 9, kisha kuingia katika Bongo Movie ingawa hakujikita sana huko. Jina lake lilizidi kuwa maarufu pale alipohusishwa na skendo ya usafirishaji wa dawa za kulevya aina ya Crystal Methamphetamine, ambapo alikamatwa nchini Afrika Kusini na baadaye mahakama nchini humo ilikanusha kuwa dawa hizo hazikuwa za kulevya bali za matumizi ya kimaabara kwa ajili ya tiba za kibinadamu. Agness Masogange, mbali na video ya wimbo Masogange ya Belle 9, video nyingine alizoonekana Masogange ni Magubegube ya msanii Barnaba Arias au Barnaba Boy na Ngoja Ageuke ya AY na Mwana FA na ile ya msanii Tundaman iitwayo Msambinungwa. Na mtazamaji wa Kidani Stars, hiyo ni historia fupi ya marehemu Agness Gelard ambaye amefariki siku ya jana katika hospitali ya Mama Ngoma iliyopo Mwenge jijini Dar es Salaam kwa tatizo la homa ya mapafu. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mtazamaji wa Kidani Stars, usiache kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars, lakini kama umesubscribe kumbuka kuturn on kitufe chenye alama ya kengele ili upate notification pale tu video mpya inapokuwa inaingia katika channel hii hapa ya Kidani Stars. Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.